Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na HARMONIZE. HARMONIZE bana, licha kuwa anakwambia hawezi kuwa single by the way alisema, na anasema kwamba yeye hajapata mwanamke wa kuwa naye. Lakini sasa naona video nyingi sana anakuwa anaonekana na huyu mrembo Sishikiki Sikamatiki. Ni mdada mmoja mzuri, mdada mzuri kweli kweli. Ni mfanyabiashara, anafanya biashara zake, na duka la nguo, niko vizuri na range, anamiliki range. Japokuwa alisema kwamba ile range iliweza kununuliwa na mpenzi wake, mpenzi wake ambaye sisi hatumjui, maanake si HARMONIZE, huenda ni mpenzi wake mwingine. Ila sasa huyu dada si mara moja kuonekana pale nyumbani kwa HARMONIZE. Kipindi cha tetesi mara kwanza zinaanza aliweza kuonekana akiandika ujumbe mrefu sana akamwambia kwamba Konde Boy asivi haupo single tena kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako na kupenda vitu kama hivyo. Kwa stories zikawa ni kubwa kweli kweli, zikawa ni nyingi mtandaoni kwamba HARMONIZE tayari ameshapata mwanamke mwingine ambaye anaitwa Sishikiki Sikamatiki, mrembo kweli kweli, mfanyabiashara. Sasa leo tena kupitia ukurasa wa Instagram kwake Konde Boy mwenyewe ameweza kushare na sisi akionyesha video akiwa na huyu mwanamke Sishikiki. Kwa hiyo watu wanasema kwamba itakuwa ndo pisi yake. Ni mwanamke mzuri by the way. Ni kimdada fulani kirembo, kinavutia. Napenda sana jinsi anavyokuwa anaongea yule dada, anavyotabasamu. Kikweli ukimwangalia unaona kweli ni mzuri, anafaa kwa matumizi ya binadamu. Sasa Konde Boy bana, baada ya kuwa ameposti hiyo video ya huyu dada akiwa naye pale kwake, tutakuwekea video uweze kuitazama. Maoni ya watu yamekuwa ni mingi kweli kweli hapa, watu wakimwambia kwamba Konde Boy huwa ni wa hivyo hivyo siku zote, huwa ni wa hivyo hivyo. Tunaona kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimepostiwa. Kama tuko angalia, sasa kwamba HARMONIZE akiwa na mpenzi wake Sishikiki. Wanasema kwamba tushafungua kesho ni Idi, kwa hiyo heka heka za majumba zinaanza. Mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Manges kasema wamerudiana na Kajala, umbwa aturudishie pesa zetu. Wasema sasa hivi msanii wetu wanashindana na mahusiano, sio mziki tena. Yaani kila mtu yuko busy kuonyesha mwanamke wake na sio kukuwa busy kwenda studio kuonyesha uwezo wake wa kuimba. Wasema kwamba tuko busy na issue ya Nandy bwana Korosho atuache kwa sahi, hana jipya, hatuna muda naye. Yaani hana jipya, atuache tupambane na maisha yetu. Wasema kwamba tuko busy, okay. Wasema kwamba saa hii hatujitayarishe kukutana na manguonguo ya ajabu kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha. Watu wanaanza kuposti mauzinzi, wanaposti mambo ya ajabu. Ni wakati sasa umefika wajinga hawa kuonyesha mambo yao ya ajabu. Wasema wanaenda ianza Idi jamani, wanaenda kuzagamua. Yaani ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha, mtu ameshaanza kutembea na wanawake, ni aibu kweli kweli. Wasema simtaki asishikiki, kakamatika kashikika. Wasema kwamba umeliwa sana, umekata tamaa kabisa, njoo okay. Wasema wafupi kwa ufupi wamekutana wote wafupi. Wasema bro ni zezeta sana wa mapenzi, yani hajawahi kupenda na kila siku yeye ndo mambo zake hizo hizo. Harmonize bana kwenye swala la mapenzi hana kitu chochote. Wanasema kwamba je, Fedha Kesi imesha wapi jamani? Yaani vijana wa siku hizi wao kila siku ni kushindana na wanawake tu. Fedha Kesi asivi yuko bize na Kontawa. Penzi limetaradadi kweli kweli, wawili hawa wanapendana sana. Kuna mapicha picha tofauti tofauti yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Kontawa akiwa na Fedha Kesi. Yule alikuwa ni video vixen tu, na baada ya hiyo kazi hakuna kitu chochote ambacho kiliendelea. Waliweza kuachana, wala hakuna kilichoendelea tena kuwa na Konde Boy. Ilikuwa ni kazi baada ya kazi, maisha yakaendelea, kila mmoja akapita njia yake.
Sasa kwamba Konde Boy naona sasa hivi ameshaamua sasa kuonyesha ya wazi, kuyaweka mapenzi yake nje. Ni jambo zuri kwa kweli, wala sio mbaya, wala mimi simlaumu, kwa sababu ni vizuri pia kuonyesha upo na mpenzi wako, unafurahia maisha yanaendelea vizuri kama kawaida. Wasema Harmonize alisema atakuwa single milele, mbona sasa tena ameingia kwenye mahusiano? Shida ni nini kwani? Hamna shida. Wasema kwamba namkubali sana Konde, namkubali sana, namuelewa mno. Big up sana Konde Boy. Hii mali oa kabisa, usije kumwacha. Huyu mwanamke ni wa kumuoa, wala usije kumwacha. I really appreciate you my man. Ishi na huyu mwanamke, usikubali kuachana naye. Konde Boy kama Konde Boy kwenye ubora wake. Wanasema kwamba shida kwani ni nini? Kwani yeye ndo wa kwanza kuwa na mwanamke? Mwacheni Sishikiki, yeye mwenyewe anampenda sana Harmonize, ndio maana yupo kila siku anajipendekeza kwake. Sishikiki anampenda Konde Boy. Wanasema kwamba nakupenda sana, pisi ya Konde Boy iko safi, alafu dada ni mrembo, alafu yuko vizuri, alafu anaonekana kabisa kama vile sio Mtanzania, ni Mtanzania mwenzetu huyu. Wasema roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho ya Konde Boy ndo hii sasa. Wasema kwamba nairudia kusema Sishikiki ni moja tu duniani, hakuna kama yeye, ni mzuri, hashikiki wala hakamatiki. She is so beautiful jamani, iconic. Wasema no, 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 my color is money. Nampenda sana Sishikiki wangu mimi. Wasema kwamba lini jamani unaolewa na Konde Boy Sishikiki? Lini ataolewa? Ameonekana ni video tu jamani, sio kuoana. Kuoana ni kipengele kingine jamani. Unajua kuoana ni kazi eh? Sio leo tu jamani, kufika tu umeamka na hapana. Kuoana ni kazi, ni kipengele kweli kweli, ni shida kweli kweli. Bwana mimi nisiwe mwongeaji sana. Huyu alikuwa ni Harmonize, alikuwa ni Konde Boy baada ya kuwa ameposti hiyo video ambayo akimuonyesha yupo na mpenzi wake, mpenzi wake mrembo, mrembo kweli kweli, mali safi ya kuvutia, mali ya kwenda. Wanasema kwamba ni mali ambayo popote ikisimama inaita, popote ilipo inaita, mali iko poa mno. Konde Boy anakuambia sasa hivi kaishajiweka pale na maisha yanaenda kama kawaida. Weka comment yako hapo chini. Hapo chini, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, ewe mwanafamilia wa Together Online, kutembelea chaneli hii pendwa kabisa ya Together Online, basi unaweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Kuna maandishi mekundu pale yameandikwa subscribe, baadaye inatokea makengele. Unaigusa mara moja ile alama ya kengele. Maana yake kuigusa ile kengele ni kuwa umeturn on notification, kila tunapopostia basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kuendelea kuwa unapata taarifa zetu kwa wakati. Lakini pia usisahau kulike na comments ili kuendelea pia kuwa ewe mwanafamilia na kukuza brand yetu ya Together Online. Tunakuomba usisahau kabisa kusubscribe. Hicho ndio kitu cha kwanza tunakuomba ewe shabiki ambaye unatembelea channel hii kwa mara ya kwanza, basi tunakuomba uwe karibu, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi lazima kila siku tunakuwa tunakusogezea. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi. Ciao.